Wiki hii kwenye ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Yes, of course bana, tumekutana tena na wasaa mwingine ili kuingia mtaani kukujua na kwa kukujuza wewe kujua mtaani kuna issue gani na mtaani kuna happen kitu gani. Bana, leo mimi naenda kuuliza swali moja tu mtaani kwamba tujue hivi katika mahusiano yako na mtu wako ni nani ambaye ana cheat? Lakini swali ambalo linaenda kukava vizuri ni swali la kusema ni kwa nini wanaume wengi wanachitiwa sana na wanawake zao. Bana, tutaenda kujua je, kitaa kuna kitu gani? Kitaa wanaelewa vipi kuhusu hili swali? Watatupa majibu, alafu then na mimi nitakujulisha hivi ni sababu gani ambazo zinapelekea wanawake zetu mpaka wanatuchiti wanaenda kwa maboy wengine. Bana, usiondoke kwa sababu leo kitaa kinaenda kutetemeka na swali hili hapa. Ni kwa nini wanawake wanachiti sana kwa wanaume zao? Twenzetu kitaa. Bana, nyuma ya kamera anaitwa Dio. Anafanya makini mpaka anaonekana muonekano huu. Tukutane kitaa mwanangu sana, au sio? Ni kwa nini mnawachiti sana wanaume zenu kwa sasa? Toa sababu tatu.
Ya kwanza kwa sababu wanaume hawaaminiki.
Sababu ya pili.
Ya pili, wadada wa sasa hivi wanapenda hela.
Sababu ya tatu.
Ya tatu, wadanganyifu sana kwa mapenzi.
Wewe unawaambia nini wanaume hao ambao hawafanyi hivyo vitu?
Ambao hawafanyi wao wa kweli kwa mapenzi yao.
Kwa mapenzi yao kwamba wawe na hela au wafanyaje?
So wawe na hela. Maana mapenzi so kila mtu mwenye mapenzi lazima awe na hela.
Kwani inatokea labda mpenzi amridhishi mwenzake?
Yes, kama hivyo.
Ni mwanaume ni mwanamke?
Wanaume.
Umeisha kutokea. Haya, asante.
Asante.
Hapo. Baza, mambo vipi?
Kama kawa sana mwanangu.
Sana. Naona upo kwenye mishemishe zako nini, umetulia na bodaboda yako.
Na uhakika mwanangu.
Sasa hii ni ripoti za mtaa na leo tumekuja kuuliza maswali mtaani. Swali ambalo nauliza leo ni kwa nini wanawake wengi wanawachiti sana katika mahusiano watu walikuwa nao?
Inategemeana sasa na uwezo wako wa kimaisha uko vipi, ndio maana inatokea hivyo.
Nipe sababu tatu.
Kutokana na sababu ya kwanza kifedha.
Sababu ya pili.
Sababu ya pili, wengine wanapenda muonekano wako ulivyo na tabia na muonekano.
Sababu ya mwisho.
Sababu ya mwisho hapo
Ni kwa nini mpaka mnachitiwa mzee?
kuchitiwa.
Mbona kuna wengine wamesema hawana hela, wengine labda umrizishi mzee kwenye.
Kausha basi.
Tumalizie swali la mwisho, tumalizie nani pointi ya mwisho.
Pointi ya mwisho, kutokana na wenyewe yani tabia zao na muonekano wao wa kimavazi wanavyokuwa barabarani, kwao inatokea watu wengine wakikutana nao njiani inategemea.
Wewe unawaambia nini sasa wanawake ambao wanachiti kwa watu wao?
Hapo cha kuwaambia inabidi wawajali wapenzi wao wanaokuwa nao kwenye mahusiano wa mara ya kwanza, wabadilike kitabia.
Wabadilike. Wata kujina gani?
Naitwa Bright Rusia.
Sauti kidogo. Sababu ya kwanza?
Uaminifu hamna, upendo
Kitu cha pili? Upendo wa design gani?
wa dhati hawana.
Na sababu ya mwisho,
Pia sababu ya mwisho, hawana ukweli wa dhati kwa wapenzi wao dhati, kwa sababu kuna mapenzi ambayo yanahitajika ampe mpenzi wake, lakini ndo hivyo hawana approachment of your love.
kwa wewe ambaye upo naye hivyo vyote mnavyo kabisa, unamwambiaje sasa mtu wake ambaye anakuangalia sasa hivi?
Ndio, ndio. Naomba kwamba tuzidi kuongeza upendo wa dhati.
Unampenda sana.
Yeah.
Unawaambia nini wanawake ambao wanawachiti wanaume zao?
Nawaambia kwamba wanawake wenzangu wazidi kuwa na upendo wa dhati kwa watu ambao wana upendo wa dhati, wanaotakiwa wawe na upendo wa dhati kwa wapenzi wao.
Ya usi.
Yeah, of course.
Bana, kwa sasa hivi nipo zangu kitaa sasa hapa nipo na wana na pia hapa kwa pembeni yangu kuna mtu ambaye yupo na mtu wake. Kwa nikaona sio vibaya nao kupiga nao story kuhusu swali ambalo nimekuambia hapo awali. Tumetoka kumsikia dada hapa amesema majibu yake kama ulivyosikia hapo. Kwa hiyo sio mbaya nao tujue maswali yao, tujue kichwani kwao je kuna kitu gani kuhusu swali hili hapa. Bana brother, mambo vipi?
Hapo poa.
Sana kabisa.
Kama kaa.
Naona machili imetulia.
Hivi mwanangu.
Sasa bana, hii ni ripoti za mtaa na ripoti za mtaa bana, leo tumeona tupige story na nyinyi hapa kuhusu swali moja. Swali lenyewe linasema kwamba ni kwa nini sasa hivi wanaume wengi mnachitiwa sana na wanawake zenu?
Ni kweli kwamba tunachitiwa sana Na hii inatokana kwamba ni uaminifu mchache sana.
Hebu naomba unipe sababu tatu.
Ndio.
Sababu ya kwanza?
Sababu ya kwanza mi naona ongezeko kubwa la wadada wazuri kwenye ulimwengu wa sasa linapelekea wanaume wawe na tamaa.
Aha. Sawa, sababu ya pili bro.
Sababu ya pili labda aeleze bro mwenzangu hapo.
Sawa bana, mimi naomba umsaidie bana. Naomba umsaidie.
Mimi ninapoweza kuongea ni kwamba sasa hivi mapenzi yamekuwa mebezi sana kwenye mambo ya hela. Wanasema mapenzi pesa.
Penzi pesa. Kwa hiyo mwanangu, mpaka mwanamke anakuchiti kwa hauna pesa ndio maana anakuchiti.
Sasa hivi wanaume wengi wamekuwa wavivu kwenye kutafuta hela nini. Kwa hiyo na wewe inaweza ikawa sababu nini ya watu kuchitiwa kwa hela hawezi kuhudumia.
Sababu ya tatu mwanangu.
Sababu ya tatu, wanawake wenyewe
Wanawake wenyewe yani wakoje, yani kwamba ni wabaya, watulie au ni vipi?
wengi hawajatulia.
Kwa ni maamuzi yao mpaka mtu anaamua kukuchiti, anakudanganya kwamba mimi naenda kwa rafiki yangu, kumbe anaenda kwa mshikaji.
Wenyewe marafiki zao hivi nini.
Au unashauriana mambo ambayo si.
Ipo.
Unawaambia nini wadada ambao wanachiti sasa? Wape neno moja mwanangu.
Kwa mimi hapo naweza nikasema tu bwana watulie. Maana sasa hivi magonjwa mengi nini.
Kwa watulie mzee. Wakako katulie, lazima unaambia wenzako watulie, lakini wakako katulie mzee.
Mimi sina hela sasa, nakwambia hivyo kama hela nini.
Kwa hiyo mwanangu upo kwenye hili dimbwe ambalo kwa hiyo unatafuta hela ndio uwe na mwanamke.
Harmonize, nipo na kina Harmonize.
Bana poa sana.
Au hakika.
Bana bro, yeye amesema kwamba ametupa sababu hizo hapo kwamba kwa nini wanawake wengi huwa wanachiti sana katika mahusiano. Amesema kwamba ni unakuta wanawake ni wenyewe, alafu wanawake pia wanakuwa wanapenda sana wanaume wengi, alafu amewapa neno moja kwamba wabadilike kwa sababu magonjwa sasa hivi ni mengi sana. Wanaume mnabidi mtafute hela kwa sababu bila hela mzee huwezi kuwa na mwanamke. Na hapa pembeni naona kuna watu wanaendana na mambo yao. Ngoja niulize swali nao kidogo hapa, watupe maoni. Dada, mambo?
Poa.
Mzima eh?
Mzima.
Wanakupata kwa jina gani?
Catherine.
Catherine. Pembeni hapo unamuona ni shemeji yetu eh?
Hapana.
Ni rafiki yako.
Mm.
Sasa mimi naomba nikuulize swali moja.
Mm.
Hivi ni kwa nini sasa hivi huwa mnawachiti sana wanaume zenu?
Kucheat kwa kitu gani?
Yaani mnawachiti sana.
Yaani kucheat kwa kitu gani? Kucheat kwenye upande gani? Unaweza kucheat kwa vitu tofauti tofauti. Wewe unaongelea upande upi?
Naongelea upande ule wa unakuwa naye lakini bado unakuwa na mtu mwingine. Ni kwa nini mnafanya?
Sio wote.
Je, hao wanaofanya ni sababu gani zinapelekea mpaka?
Kila mtu ana sababu yake.
Basi sawa, mimi naomba unisaidie sababu mbili au tatu.
Tamaa.
Sababu ya kwanza, tamaa ya nini?
Tamaa. Tamaa ya kila kitu. Kama ukiona mtu wako hana uwezo wa kufanya kitu fulani alafu unaona mtu mwingine ana uwezo wa kufanyia kitu fulani na mtu wake, kwa hiyo unaona unatamani kufanya hiko, yaani kufanyiwa hiko kitu na mtu fulani. Kwa hiyo unaona ni bora utoke sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine.
Na sababu ya pili?
Sababu ya pili, labda mtu na hulka yake. Mtu hawezi kuwa na mahusiano na mtu mmoja hivyo. Kwa hiyo inampelekea kuwa na mahusiano tofauti tofauti.
Sawa, tumalizie basi na sababu ya tatu.
Kuridhika.
Kuridhika. Kuridhika upande gani au ni mambo ya kuridhishana katika mapenzi?
Hapana, kwa kila kitu, ridhika ulichokuwa nacho.
Kwa mtu ambaye ulikuwa naye ukiridhika naye mnaenda sawa. Haya, tunawashauri vipi wale wadada ambao wanachiti aidha ni ndoa zao au mapenzi yao?
Waridhike na ulichokuwa nacho. Hata kama huna kitatokea tu siku.
Au sio? Asante.
Hapo.
Bana, kama hivyo dada naye ametupa maelezo yake. Tuanze tukitaa tena tukajue watu wengine nao wanasemaje kuhusu swali la leo. Usiondoke. Tu hivi ni kwa nini wanawake wengi wanachiti sana wanaume zao kwa sasa?
Unajua wanawake wanachiti kwa sababu gani?
Nipe sababu tatu. Sababu ya kwanza.
Sababu ya kwanza, kifedha.
Hebu assume sasa ndo wewe alafu mwanamke wako anakuchiti. Yaani ni kwa nini? Ni kwa nini anakuchiti? Nipe sababu ya pili.
Kutokuelewana wewe baina na mtu wako.
Sababu ya mwisho.
Na sababu ya mwisho
Sema tu, sema ni sababu gani mzee hiyo mpaka unashindwa hata kusema? Sababu gani hiyo?
wanawake wengi wana tamaa yani.
Wana tamaa.
Yaani kunichiti mimi ni kutokana na nini? Na tamaa, sawa? Ndio maana nikwambia sababu ya kwanza kutokuwa na hela. Sababu ya pili kutokuelewana baina wewe na mwenzako, sawa? Na sababu ya tatu ndo kama hivyo.
Wana tamaa sana.
Tamaa sana za kimaisha.
Sasa wewe unawaambia nini wanawake ambao wana tabia hizo hapo?
Mimi cha kuwashauri, waache ujinga, tulia na mpenzi wako, kama anakupenda unampenda wewe, ishi naye kwa amani vizuri. Nadhani mapenzi yataendelea kudumu.
Au Sio mwana.
Yeah.
Poa basi, hamna no.